Mtazamaji wa Mo Mnemo Online TV, ikiwa bado tupo katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali, leo hii tumekusogezea taarifa inayomhusu rais wa Marekani Donald Trump ashinda uchaguzi wa urais Marekani. Donald Trump ameshinda uchaguzi wa urais nchini Marekani 2024. Trump ameibuka mshindi baada ya kumshinda mpinzani wake kutoka chama cha Democratic Bi Kamala Harris. Mgombea huyo wa Republican alipata ushindi mnono dhidi ya Kamala unaomruhusu kurejea katika kiti cha urais wa Marekani. Trump ambaye alishinda uchaguzi wa 2016 na kupoteza uchaguzi wa 2020 alichukua uongozi mbele ya Harris ambaye alichukua nafasi ya Joe Biden kama mgombea wa Democratic zaidi ya siku 100 zilizopita. Kulingana na makadirio, Trump alishinda katika majimbo muhimu ya North Carolina, Georgia, Pennsylvania na Wisconsin yalimruhusu kupita kiwango cha chini ya kura 270 za uchaguzi ambazo zilimrejesha kwenye kiti cha urais. Donald Trump amesema huu ni ushindi mzuri sana kwa watu wa Marekani ambao utawezesha kuifanya Marekani kuwa kubwa tena. Trump alisema kabla ya uthibitisho rasmi aliyejitangaza kuwa mshindi katika hotuba yake huko Florida mbele ya wafuasi wake na kuzungukwa na familia yake na mgombea mwenzake, alisema mwanachama huyo raia wa Republican mwenye umri wa miaka 78. Marekani imetupa mamlaka ambayo hayajawahi kushuhudiwa, hayajawahi kushuhudiwa na yenye nguvu, aliongezea jambo hilo. Trump ameshinda utata wote uliokuwa ukimkabili kisheria na anarejea katika ikulu ya White House ambayo aliondoka Januari 21, muda mfupi baada ya wafuasi kuvamia Capitol Hill, siku ambayo ushindi wa Biden ulithibitishwa na kushindwa ambako hakukubali kamwe. Sasa amerejea na kauli mbinu za kupinga uhamiaji na kuahidi kuboresha uchumi baada ya miaka mingi ya mfumo wa bei. Mapendekezo yake ni pamoja na kufukuzwa kwa wingi kwa wahamiaji wasio na vibali wa nchi hiyo na kumaliza vita ya Ukraine na Mashariki ya Kati, na kwa kuthibitisha ushindi katika ngome zake kama vile Florida kwa mfumo aliyefikia kura 270 zinazohitajika, akisubiri kutangazwa kwa matokeo ya majimbo mengine ambayo hayatapunguza chochote. Ushindi wake ni wa kiwango kikubwa zaidi kuliko ule wa 2016, kwani tofauti ya 2016 dhidi ya Clinton, Trump pia ameweza kushinda kura za watu wengi. Kurejea ikulu kwa muhula wa pili ni mafanikio ya ajabu katika masuala ya kisiasa, aliongeza kusema hivyo. Trump pia atakuwa na faida ya chama cha Republican kurejesha udhibiti wa Seneti ambayo ilikuwa mkononi mwa Democratic, hatua ambayo itamruhusu kuendeleza ajenda yake ya kisiasa. Unaendelea
Thank you very much. Wow. Well, I want to thank you all very much. This is great. These are our friends. We have thousands of friends on this incredible movement. This was a movement like nobody's ever seen before. And frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like this in this country and maybe beyond. And now it's going to reach a new level of importance because we're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy?
But it's a political victory that our country has never seen before, nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. And to every citizen, I will fight for you, for your family, and your future. Every single day I will be fighting for you, and with every breath in my body. I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve. This will truly be the golden age of America. That's what we have to have. This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. Oh, we're going to do it. And in addition to having won the battleground states of North Carolina, I love these places, Georgia, Pennsylvania, and Wisconsin. We are now winning in Michigan, Arizona, Nevada, and Alaska, which would result in us carrying at least 315 electoral votes. But it's much easier doing what the networks did or whoever called it, because there was no other path. There was no other path to victory. We also have won the popular vote. That was great. Very proud of that. Thank you. Thank you very much. Thank you. Now, winning the popular vote was very nice, very nice, I will tell you. It's a great feeling of love. We have a great feeling of love in this very large room with unbelievable people standing by my side. These people have been incredible. They've made the journey with me, and we're going to make you very happy. We're going to make you very proud of your vote. I hope that you're going to be looking back someday and say that was one of the truly important moments of my life when I voted for this group of people beyond the president, this group of great people. America has given us an unprecedented and powerful mandate. We have taken back control of the Senate. Wow, that's good. And the Senate races in Montana, Nevada, Texas, Ohio, Michigan, Wisconsin, the great Commonwealth of Pennsylvania, were all won by the MAGA movement. They helped so much. And in those cases, every one of them, we worked with the senators. They were tough races. And I mean, the number of victories in the Senate was absolutely incredible. And we did tele-rallies. We did tele-rallies with each one of them. And sometimes we did two or three for, and it was amazing to look at all of those victories. Nobody expected that, nobody. So I just wanted to thank you very much for that. And you have some great senators and some great new senators. And it also looks like we'll be keeping control of the House of Representatives. And I want to thank Mike Johnson. I think he's doing a terrific job, terrific job. I want to also thank my beautiful wife, Melania, First Lady, who has the #1 best-selling book in the country. Can you believe that?
Sasa Unaendelea kutufuatilia Mo Mnemo Online TV kwa taarifa mbalimbali, nasi tutakusogezea kuhusiana na uchaguzi wa Marekani. Usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama kengele kwa kupata taarifa mbalimbali.